Mpenzi mtazamaji wa Gospel Land na msikilizaji wa chaneli yetu, nakushukuru sana ndugu yangu. Ni siku nyingine tena na kukaribisha tupate kujifunza baadhi ya mambo machache ambayo ni mazuri. Leo tuna topiki moja nzuri sana. Topiki inahusu maombi. Maombi. Unajua maombi ni nini? Kwanza tuanze hapo. Maombi ni nini? Maombi ni njia ya mwanadamu Kikristo. Ni njia ya mwanadamu kuwa na ushirika na MUNGU, au ni njia ya mwanadamu kuzungumza na MUNGU. Kwa kawaida huwezi kuwa na ushirika na mtu ambaye huzungumzi naye. Ili ushirika uwepo ni lazima muwe mnazungumza, mnashirikiana. Hapo ndipo ushirika unatokea. Sasa MUNGU ili kushirikiana na wanadamu ni lazima azungumze nao, ni lazima awape maagizo, awaambie mambo ya kuyafanya. Na mambo ya kuyafanya na maagizo tunayapata wapi? Tunayapata kupitia neno lake na maombi. Kupitia neno lake na nini? Na maombi. Kwa maombi ni nguzo ya kanisa kwa wakati wote tangu kanisa lilipoanza. Tunaona kanisa linaanza siku ya Pentecost pale Orofani. Linaanza katika maombi. Kanisa linaendelea kukua katika maombi. Tunaona kina Petro wanaendelea kuwa wakifanya huduma ya kuhubiri na maombi. Tunaona kipindi Anania na Safira wanakufa walikuwa katika ibada. Tukisema ibada maana yake walikuwa katika maombi na kufundisha. Tunaona zile baada ya kutishiwa na wazee wa mji kwamba wasilihubiri lile neno wala wasilitamke jina la YESU mahali popote. Tunaona wakina Petro baada ya kujibu ya kwamba hatuwezi kuwasikiliza nyinyi, tutamsikiliza MUNGU peke yake, si vema kuwasikiliza nyinyi ila tutamsikiliza MUNGU yeye ambaye mambo yote tumeyaona na kuyashuhudia, huyo ndo tutakayemsikiliza. Baada ya kutoka pale, wanatoka, kanisa linatoka tena linaingia kwenye maombi, wanaomba mpaka mahali pale ambapo wanaomba panatikiswa. Tunaona yani katika kitabu cha Matendo ya Mitume ukisoma kuanzia ukurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu, yani mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka 23, unaona ni maombi tu, maombi tu, maombi tu, maombi. Tunaona Petro anaenda kumfufua yule ndugu, maombi. Tunaona Petro anaenda anahubiri na kuombea watu. Yaani mambo mengi, yule kiwete aliyekuwa anakaa katika mlango mzuri. Tunaona yani ni maombi, maombi, kila mahali kuna maombi. Sasa kanisa lilizaliwa katika maombi, likakua katika maombi. Kwa nini kanisa lilizaliwa katika maombi na kukua katika maombi? Kanisa, msingi mkubwa wa kanisa ni maombi. Hakuna kitu kingine. Kanisa kama halina maombi limejitoa lenyewe kuwa na ushirika na MUNGU. Yaani kanisa kama halina maombi limejitoa lenyewe kuwa na ushirika na MUNGU. Ina maana ni kusanyiko au taasisi fulani ya watu, ni sawa sana vikoba na SACCOS. Sasa leo nataka tuzungumzie maombi, lakini leo tutazungumza kwa namna ya tofauti kidogo. Kwa namna ya tofauti kidogo. Samahani kidogo kwa ajili ya kelele za nje, lakini nisikilize tu, tusikilizane tu ambapo tunazungumza hapa. Okay. Leo tutaenda kuzungumza maombi kwa namna ya tofauti kidogo. Ngoja tuende tu kwenye topic yetu, tusipoteze muda kidogo. Tusipoteze muda sana. Okay. Neno la msingi ni hili. Unajua tumeshazoea kuomba. Namna nyingi za kuomba tulizonazo ni nzuri sana na ndizo zilizotufikisha hapa. Lakini kuna namna zaidi ya kuomba ambayo nimeigundua katika Biblia ambayo sisi kama Wakristo hatuitumii sana. Hatuitumii sana wala hatuifikirii kwa sababu ya misingi ambayo tuliwekewa na jinsi tulivyo. Lakini mimi nilipokuwa nasoma nikagundua kitu cha tofauti kwa watu wawili. Unajua kwenye Biblia kila mtu ana tabia zake. Kwenye Biblia kwa wale mitume wote ambao ambao wamezungumziwa kwenye Biblia. Mitume 12 ambao Yesu aliwaacha, kila mtu ana tabia zake, na ukianza kuangalia kwa makini, kila mtu alikuwa na kitu chake cha tofauti na utambuzi wake wa tofauti. Ukianza manabii, ukianza Zaburi, ukija mpaka kwenye Agano Jipya, unaona kuna vitu vya tofauti. Sasa leo mimi nimewafuatilia watu wawili. Nimemfuatilia Suleimani, nimemfuatilia na Paulo. Ni watu ambao walifanikiwa sana katika Biblia ukiona. Na ukimwona Paulo ana nyaraka nyingi ameziandika. Ukimwona Suleimani na mwenye ana maneno mengi ya hekima mazito ambayo ameyaandika. Nikafuatilia hao watu walifanikiwa kwa namna gani, lakini ipo siri ambayo walikuwa nayo ambao wanajua, na sio kwamba tu ile siri kwamba hawakuiandika, waliiandika, ila katika sisi kutambua, naona ilikuwa MUNGU Roho Mtakatifu amenifunulia kitu ambacho nimekipenda. Baada ya kusoma nikapata maana kwenye ufahamu. Nimependa sana, nimeona na mimi ni share na wewe ili ukikipenda na wewe kikusaidie, na mimi pia niendelee kumuomba MUNGU anisaidie katika engo hii. Okay? Maombi. Nataka nizungumze haraka haraka leo ili isichukue muda sana. Okay? Maombi. Hii engo ambayo naizungumza ni ya maombi kama kawaida, kwa sababu maombi yako aina nyingi. Yako maombi ya shukrani, yako maombi ya kusii, yako maombi ya vita, yako maombi, yani kuna aina nyingi za maombi. Sasa kuna aina nyingi za maombi, lakini mimi nazungumzia kwenye namna za kuomba. Kuna tofauti kati ya aina za maombi na namna ya kuomba. Ni vitu viwili tofauti. Unajua Wakristo wanajua aina za maombi. Asilimia kubwa Wakristo wengi wanajua aina za maombi na wanaziomba kila siku, lakini namna ya kuomba hawajui. Asilimia kubwa ya Wakristo hawajui namna ya kuomba, kwa sababu namna ya kuomba ndio inayokufanya umtambue unamuomba nani. Aina za maombi, unaweza ukawa unaomba kwa kusii, hata kwa kutokutambua. Mtu anaomba tu, anaomba kama omba omba wanaokaa barabarani, wenyewe wanaomba, hata watu ambao hawana ushirika nao wanaomba, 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 wanaomba tu, wanajua tu jinsi ya kuongea, jinsi gani ya kusababisha mtu afanyeje, avutike, labda kutoa na hela ambazo wanapewa ni ndogo sana. Lakini ukiwa unamuomba mtu unayemjua, lazima ujue namna ya kumuomba, namna ya kumuomba, kwa sababu mtu ambaye humjui unaweza kumuomba kwa namna yoyote, ila mtu ambaye unamjua lazima ujue namna ya kumuomba, namna ya kuingia, namna ya kumfuata ili upate mahitaji yako. Ni sawa sana mzazi na mtoto, au baba na mama. Mtoto lazima ajue namna ya kumuomba baba, ajue namna ya kwenda kumuomba mama. Na hii ipo automatically. Mtoto akiwa anakuwa anajua nikiongea na mama namna hii atanipa, nikiongea na baba namna hii atanipa. Tofauti na akienda akimuomba mtu nje au akiwa anaombaomba nje, ni vitu viwili tofauti. Sasa Wakristo wengi wanajua aina za maombi, lakini hawajui namna ya kumuomba MUNGU. Sasa namna ya kumuomba MUNGU, zipo namna za aina nyingi, lakini mimi nimegundua namna moja ambayo watu wawili walikuwa wanaitumia na wamefanikiwa sana. Na hii namna ambayo naenda kuizungumzia, nimeona ni namna ambayo iko katika moyo wa MUNGU, kwa sababu walipokuwa wanamuomba MUNGU alifurahi, akafungulia na vitu vingine. Kile walichomuomba aliwapa, lakini akafungulia na vitu vingine vingi vya mafanikio kwao. Okay, nitaanza na Suleiman, twende haraka haraka. Kwanza, kitu cha kwanza, ngoja nianze na utangulizi. Nasema maombi kwa ajili ya nafasi kubwa zaidi. Haya ni maombi. Unajua zile aina za maombi ambazo tunaziomba ni sawa, ni nzuri, lakini hii ninayozungumzia ni maombi kwa ajili ya nafasi kubwa zaidi. Yaani jinsi ya kumwomba MUNGU ili upanue mipaka ya kufanikiwa zaidi au kukua zaidi, ili kufanikiwa zaidi, ili kufanikiwa zaidi katika ushirika na MUNGU, ufanikiwe uwe mkubwa zaidi.
Ndio hii ninayotaka kuizungumzia leo. Ni ndogo tu ya kawaida, lakini ukiichukulia serious utafanikiwa. Ngoja naanza na utangulizi hapo. Katika maombi lazima ujue kuwa unaongea na MUNGU. Yaani kitu cha kwanza katika hiki ninachokizungumzia leo, kitu cha kwanza ndiyo maombi tunajua tunazungumza na MUNGU, lakini mimi leo naanza na utangulizi wa aina hii kwamba katika maombi haya ambayo tutazungumza leo, kuanzia leo mpaka huko tutaka kuendelea, katika hii formula ambayo naisema leo, ambayo naisema ni maombi kwa ajili ya nafasi kubwa zaidi. Kitu cha kwanza ili ufikie lengo katika maombi yako, lazima ujue kuwa unaongea na MUNGU. Sio hilo tu, ujue kwamba unaongea na MUNGU, naye MUNGU anayo nafasi ya kuzungumza anachotaka, sio unayotaka wewe tu. Maana unajua Wakristo wanataka tu wawe wanaomba, wanaomba, wanazungumza, wanazungumza, yaani sana mtu ambaye unamzungumzia, unafika nyumbani kwako, unaongea, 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 unafunga mlango unaondoka. Unafika nyumbani kwako, unaongea, unaongea, unafunga mlango unaondoka. Ndivyo Wakristo walivyo. Tukifika kanisa tunaomba, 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 tunaondoka. Yaani humpi nafasi MUNGU ya kuzungumza kile anachokitaka wewe ufanye. Kwa sababu hata ukiona hata Yoshua alipokuwa Musa ameondoka, Biblia MUNGU alivyokuwa anamwagiza alimwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali maneno yake utafakari mchana na usiku, ndivyo utakavyofanikiwa sana, ndivyo utakavyostawi sana. Kitu cha kwanza ilitakiwa Torati isitoke kinywani mwake. Ile Torati ndio inayomfanya yeye kumtafakari MUNGU na kumwacha MUNGU azungumze. Ndipo MUNGU anaingia sasa upande wa pili kumfanikisha. Umeelewa? Yaani vitu vyote ambavyo vipo kwenye Biblia vinahitaji ushirika. Sio unakuwa wewe ndo kiongozi. Yaani Wakristo wanataka wamuongoze MUNGU kwa maombi yao. Kwa maana kwamba nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Yaani nataka hiki, nataka, nataka. Sasa unataka, mbona humpi nafasi huyo MUNGU kuzungumza? Afu MUNGU ni mkubwa kuliko sisi. Kwa yeye anayo matakwa mazuri ambayo ni mema kwetu kuliko sisi tunachokitaka. Sasa ukimpa nafasi MUNGU ya kuzungumza, hapo utakuwa umetengeneza ushirika mkubwa. Na kitu kingine, usitake kushikilia kile unachokitaka wewe kifanyike. Kuna mambo ambayo unayataka wewe MUNGU hatayafanya. Hayo futa, fata lile MUNGU analolitaka, kwa sababu lina faida zaidi. Ipo njia ionekanayo njema kwa machoni pa mtu, lakini ni njia za mauti. MUNGU anayo njia iliyo sahihi. Sasa hapa nilikuwa nazungumza tu kwa habari ya nafasi. Lazima ujue kwamba unaongea na MUNGU. Ndio una nafasi ya kuzungumza kama mtoto wa MUNGU, lakini mwache MUNGU azungumze. MUNGU ana uwezo wa kuzungumza na mtu yoyote kulingana na level yake. Unajua level zinatofautiana na kila mtu anajua namna ya kumsikia. Kama wewe ni mtoto wa MUNGU, unajua kabisa hapa MUNGU amezungumza, hapa MUNGU yaani kuna namna ambayo MUNGU anaweza akazungumza na wewe ukaelewa. Siwezi nikakuelezea mimi, kila mtu ana namna yake na jinsi MUNGU anavyozungumza naye. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kama mtoto wa MUNGU, lazima una namna ambayo MUNGU unamsikia MUNGU akizungumza. Japokuwa sauti zipo nyingi za mashetani na manini, lakini MUNGU akizungumza, wewe una namna ambayo MUNGU unajua kabisa hiki MUNGU, kuna msukumo ambao unao, ambao MUNGU akikusukuma unajua kabisa huyu ni MUNGU, huyu ni shetani. Na kama hujafikia hiyo level, uendelee kukua katika MUNGU, uendelee kukua katika MUNGU, utafika hiyo level. Lakini MUNGU ana uwezo kuongea hata na mtoto mchanga, anao uwezo wa kuongea na ukaelewa. Okay. Nimesema leo tawazungumzia Paulo na Suleiman, niende haraka haraka. Okay, naanza na Suleiman. Suleiman ni mtu ambaye aligundua hii siri ambayo naizungumzia leo. Siri hii nazungumzia leo. Siri yenyewe ni ipi? Ni hapa. Ili MUNGU akupe kitu, ili MUNGU akupe kitu, ni lazima ajue uwezo wako wa kubeba kile kitu. Yaani ili MUNGU akupe kitu lazima ajue uwezo wako wa kubeba kile kitu. Kwa mfano, naenda kwa Suleiman kwanza. Naenda kwa Suleiman. Nadhani ni Wafalme, ni Mambo ya Nyakati ya Pili.
Suleimani alipokuwa anamuomba MUNGU hekima. Nadhani 10 huko. Basi anasema basi sasa nipe hekima na maarifa nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye MUNGU akamwambia Suleimani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala kujitakia mali, umeona, wala utajiri, wala utukufu, wala maisha ya wakuchukiao, wala kujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu nilio kutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa. Kila anachokiomba amepewa. Sikiliza MUNGU anachokisema kingine cha muhimu sana. Nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita waliokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapata kuwa na mtu atakaye kuwa navyo. Umeona sasa kitu. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie hapa, siri ambayo imejificha ni hii hapa. Siri iliyojificha katika Suleimani, hili ni Agano la Kale. MUNGU anahangaika sana na neema. Hangaiki na mahitaji unayotaka, neema, anahangaika nayo neema. Sasa Suleimani kitu ambacho alikigundua, aligundua kwamba yeye kwa jinsi alivyo kama mwanadamu biologically, yeye kama mwanadamu, yeye hawezi kufanya kitu chochote ambacho anaweza akamfurahisha MUNGU. Yaani hana uwezo, hana neema, hana nguvu ya kuwatawala wale watu ambao wametawazwa kwao. Sasa hana uwezo ule, yani kibinadamu anaona kama ana mipaka na anaona ni kazi aliyopewa ni kubwa sana. Sasa Suleimani alichokifanya, alienda kumwomba MUNGU uwezo. Uwezo wa kufanya nini? Wa kufanya kazi yake. Hiyo umenielewa? Alienda kumwomba MUNGU uwezo wa kufanya kazi yake. Alimwambia MUNGU, kama una uwezo, kipindi hili ni Agano la Kale, akamwambia MUNGU, kama una uwezo, unipe nguvu na hekima na uwezo wa kusimama mbele ya watu. Hii kazi isiwe ya kwangu mimi, isiniumize kichwa mimi, bali wewe, kwa sababu wewe ni muumbaji, hebu niumbe kwa namna ile ambayo naweza nikabeba hawa watu wote na nisimuonee hata mmoja. Nisimuonee hata mmoja, wala kusiwe na tatizo kwa mtu yeyote. Nipe nguvu ya kutawala. Yaani kwa maana Mungu akawa anamwambia MUNGU kwamba mimi siwezi, nataka utawale wewe, yaani unisaidie wewe kutawala watu wawe chini yako. Kwa neno lingine, kwa Agano la Jipya tunasema aliomba neema ya MUNGU, yaani aliomba upendeleo wa MUNGU juu ya kutawala watu. Sasa katika neema, yaani siri ipo katika neema. Katika neema ndo kwenye mafanikio. Sasa MUNGU akasema, hii neema ninayokupa, huu upendeleo ninaokupa, hii hekima ninayokupa, haiji hekima tu, ina vitu vya kuja navyo, imebeba. Kwa maana mimi nitakuongezea uwezo, utakuwa mkubwa kuliko wanadamu wengine. Neema kazi yake ni kukuongezea uwezo, yaani inakuongezea uwezo ambao wanadamu wengine hawana. Wewe ni mwanadamu umepungua, una kiwango, una limit. Lakini MUNGU akikuongezea neema, neema inakuwa na unakuwa na uwezo zaidi ya mwanadamu wa kawaida. Sasa ule uwezo wa zaidi ya mwanadamu wa kawaida unakuja na viambatanishi vya baraka. Ndipo unapomuona basi anasema, MUNGU anasema 12 pale, basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita. Kwa sababu ile neema sasa ni kubwa ambayo ameiomba, ni kitu kikubwa ambacho amekiomba baada ya kutoa sadaka. Sasa kile kitu kinazaa vitu vikubwa zaidi. Sasa akasema mali utapewa, utajiri utapewa na utukufu kupita wafalme wote waliokuwako nao. Hiyo siri ya kwanza ambayo nimekufunulia. Sasa kwa sisi tufanyeje? Hili neno nitalirudia rudia. Wewe kama mlokole, acha kuomba pesa, acha kuomba utajiri, acha kuomba MUNGU niongeze, MUNGU mwambie MUNGU nipe uwezo. Umuombe MUNGU nini? Umuombe MUNGU uwezo. Muombe kwanza MUNGU uwezo, na hichi ndo tunachokisahau kwamba MUNGU utakaponipa gari, utakaponipa mafanikio, utakaponipa kanisa kubwa, utakaponipa waumini wakubwa, utakaponipa nyumba yangu, nataka unipe uwezo kwanza wa kuvitawala hivyo vitu kabla hujanipa.
Unipe uwezo kwanza wa kuvitawala hivyo vitu kabla hujanipa. Yaani kama una nia ya kumiliki kitu fulani, kama una nia ya kupata mke, kupata mume, una nia ya kupata magari, una nia ya kufungua duka uchumi wako ukue, una nia, yani kuna kitu ambacho unakitaka ukifanye kikubwa, una nia ya kuwa na kanisa kubwa, una nia ya kuwa na waumini. Waumini sio tatizo, unaweza ukawa na waumini wengi lakini huwezi kuwamiliki. Hakuna neema ya kuwamiliki, watatawanyika. Watatawanyika tu. Unaweza kuwa na wateja wengi, una uwezo wa kuwamiliki, watatawanyika kwa sababu huna neema ya kuwamiliki wale wa kuwahendo. Na ndio maana Suleiman alikuwa mjanja, aligundua kwamba pale anaenda kusimama mbele ya mamilioni ya watu, hana uwezo wa kuwaendo. Sasa kama hana uwezo, atashindwa, ufalme wake hautasimama, utatawanyika au unaweza ukagawanyika. Sasa kaona akimbilie kwa MUNGU, amuombe neema, MUNGU akampa hekima. Nadhani hiyo siri umegundua. Usikimbilie kumwomba MUNGU. MUNGU naomba utubariki. Tunataka MUNGU unaweza, umesema kwa neno lako. Mwambie MUNGU nataka unijengee uwezo wa kumiliki vitu. Nataka unijengee uwezo wa kumiliki utajiri. Nataka unijengee uwezo wa kumiliki magari. Nataka unijengee uwezo wa kumiliki biashara. Nataka unijengee uwezo. Yaani kita kwenye uwezo, kwenye uwezo, afu baadaye ndo unaanza kumwomba MUNGU akufungulie sasa mlango wa neema wa kupokea vile vitu. Sio huyu tu. Tunaenda maana nasema andiko linathibitika kwa watu wawili ama hata twende kwa Paulo. Huyu ni Suleiman. Yaani ukitaka kukua, muombe MUNGU uwezo wa kumiliki. Na Biblia imesema kabisa mwana akiwa mtumwa, mwana akiwa mdogo, eti mwana akiwa mdogo yuko chini ya waangalizi, hapewi urithi. Unarithishwa ukiwa mkubwa. Omba neema MUNGU akupanue viwango vingine ufikie. Na MUNGU anatoa baraka kulingana na neema iliyopo ndani mwako. Neema huwa inaongezeka. Neema huwa inaongezeka. Na muongezaji wa neema ni wewe mwenyewe. Kumuongeza neema ni pale kumkaa na MUNGU, kumwambia nahitaji MUNGU unijengee uwezo, uwezo wa kuwaendo wateja, uwezo wa kuendo biashara, uwezo wa kuwaendo waumini, uwezo. Yaani mwambie MUNGU akuongezee uwezo. Akikuongezea, kadri anavyokuongezea uwezo ndivyo unavyoendelea kukua. Na uwezo unaongezeka kwa namna gani? Changamoto. Ukimuomba, yani niwaambie kabisa, yani ukishamuomba MUNGU akuongezee uwezo, elewa kabisa mtihani unakuja. Ule mtihani ambao ukisha upita, ukaweza, ukafanikiwa, ndipo MUNGU atakapoanza kukuamini sasa, kukufungulia mlango kwamba hiki unaweza ukakisimamia. Ni sasa na watoto unaona yuko form 2 anapewa mtihani, anaingia form 3, anajua huyu anaweza kuingia form 3, anapewa mtihani, anaweza kuingia form 4, anaweza kuienda form 4, anapewa mtihani hivyo hivyo. Ila akiona mtoto anapata 0, anarudi nyuma. Na kwa MUNGU ndivyo hivyo, neema inaongezeka kulingana na mitihani unayopitia na jinsi gani unakuwa na jinsi gani una kiu katika MUNGU. Nadhani hicho umenielewa. Ukianza kumwomba MUNGU akupanue, akuinue, ataanza kukupa mitihani. Na ile mitihani ukifanikiwa, MUNGU anakuongeza. Biashara inaongezeka, uchumi unaongezeka. Vitu ambavyo umevipanga vinafunguka kulingana na jinsi unavyo. Okay, twende tumwangalie Paulo. Ngoja kwanza tusome hapa kidogo. Neema, ukiomba neema kwa MUNGU, MUNGU anaangalia kiwango cha neema iliyoko kwako. Yaani mahitaji yako yote unayoomba, unavyomuomba MUNGU kila siku, MUNGU anajibu kulingana na kiwango cha neema iliyoko kwako. Kwa sababu akikupa vitu zaidi vitakupoteza. Ngoja nikusomee kwenye Suleiman aliongea jambo zuri sana. Mithali 39. Nikuonyeshe kwa nini MUNGU waga hatoi vitu ovyo ovyo. Lazima angalie uwezo wako, unaweza? Unaweza? Kama uwezi hakupi. Yaani vinakuwa katika mapenzi yako mwenyewe. Anasemaje? Uniondolee ubatili, uongo, usinipe sikiza anachokisema. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri. Sikiliza Suleiman anakuambia usinipe umaskini wala utajiri, Unilishe chakula kilicho kadri yangu. Umeona? Anamwambia MUNGU, usinipe umaskini wala usinipe utajiri. Unilishe chakula kilicho kadri yangu, kilicho katika neema yangu, ile ulionikusudia, vile ulivyoniumba, nipe chakula kilicho kadri yangu, kwa sababu nisije nikashiba nikakukana. Sababu MUNGU anaweza kukupa vitu vingi, kiwango cha neema ulicho nacho, ukaanza sasa yani ukajiona wewe ndio wewe, ukaanza kujiabudu wewe, ukajiweka wewe ndio MUNGU sasa. Yani ukajifanya sasa wewe ndo kila kitu. Hiyo na yenyewe ni tatizo, linakushusha tena. Anasema nikasema Bwana ni nani? Anasema nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani, na kulitaja bure jina la MUNGU wangu. Lakini sikiza kitu kingine anachokisema. Anasema unipe chakula kadri ya uwezo wangu. Lakini pia anasema nisije nikawa maskini sana nikakosea pia. Okay, sawa. Kwa MUNGU alikuwa anaongea hapa Suleimani kwamba MUNGU, naomba unipe kile kilicho kadri yangu, nisije nikawa maskini sana nikakukosea, labda nikawa mwizi nikafanya nini, na nisije nikawa tajiri sana nikashiba nikasema Bwana ni nani. Wewe anasema nisije nikashiba nikakukana nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba. Umeona? Kwa MUNGU anasema hapa, anamwambia kwamba MUNGU unipe ile iliyo kiwango changu, nipe ile iliyo kiwango changu, ile iliyo kadri yangu, kulingana na neema yangu. Hawa ni watu ambao waligundua kwamba unapopata kitu kwa MUNGU, MUNGU huwa analeta kulingana na kiwango cha neema ulio nayo. MUNGU hawezi akakuletea kitu kikubwa kama vile ambavyo wewe huwezi ukampa mtoto wako wa miaka miwili 10,000 aende nayo dukani, watamnyang'anya njiani. Umeona? Kwa MUNGU anakupa kulingana na jinsi unavyoelewa na kiwango cha neema yako, na ni siri kubwa sana. Sasa ili ukue katika viwango vile vya neema, yani ufanikiwe zaidi, maombi kwa ajili ya nafasi kubwa zaidi, muombe MUNGU apanue uwezo wako, apanue uwezo wako, kiwango chako, neema yako. Kwa sababu neema ni MUNGU ambaye anaifungulia. Neema ni MUNGU anayekupa. Sasa neema zinatofautiana viwango. Sasa usimwombe MUNGU tu vitu, muombe MUNGU kiwango chako cha neema kiwe juu ili upokee vitu vikubwa zaidi. Okay? Okay, sasa nataka tumuone Paulo. Tumuone Paulo. Okay, nilikuwa nasoma hapa kidogo, ngoja tusome hapa, tusome kidogo hapa ili tumalize, afu ndo tutamuona Paulo. MUNGU anaangalia kiwango cha neema iliyoko kwako ili kutimiza unachoomba. Neema inaongezeka kama nilivyosema, na neema inaongezeka kutokana na mitihani na uzoefu wako juu ya MUNGU. Yaani jinsi ulivyoishi na MUNGU na uzoefu wako na mitihani ulioipitia, neema inaongezeka kwako. Usimwombe MUNGU akubariki tu, muombe MUNGU akupe uwezo wa kutembea na kubeba baraka. Yaani muombe MUNGU uwezo wa kutembea na kuzibeba hizo baraka, ila usimwombe MUNGU akubariki tu. Yaani muombe MUNGU uwezo wako ukue wa kutembea na hizo baraka. Kama unahitaji kuwa mtu mkubwa, anza kumwomba MUNGU uwezo. Na ni kwa muda mrefu, ni jambo la kuomba, sio la kuomba siku moja, ni jambo la kuomba kila siku mpaka MUNGU aone kwamba umemaanisha. Akupe uwezo wa kutembea na zile baraka, neema. MUNGU ni baba, anajua uwezo wako, atakupa kulingana na uwezo wako. MUNGU ni baba, yeye anajua uwezo wa kila mmoja, kwa atakupa kulingana na uwezo wako. Kwa vitu kama unavyovipokea ni vidogo, manake uwezo wako wewe mwenyewe unaweza ukajipima. Kama unapokea vitu vichache au unapokea kwa muda mrefu vitu ambavyo unamuona mtu mwingine anavipokea kwa haraka, ni kiwango chako cha neema na hamu ya kuwa na MUNGU na ushirika na MUNGU. Uwezo unaweza kuongezeka maradufu, ni wewe tu kutaka na kuwa na kiu ya kukua, uwe na viwango vya juu, Uwe katika kina na kimo ndani ya YESU. Suleimani aliomba hekima. Haya ndio yalikuwa maombi sahihi yaliyo katika moyo wa MUNGU siku zote. MUNGU anataka uombe kulingana na mapenzi yake. Hicho kitu unachoomba ni cha nini? Kina faida gani kwake? Kwake MUNGU kina faida gani? Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa faida ya, sio kwa faida yetu, kwa faida ya MUNGU. MUNGU alituumba sisi kwa kufurahi. Kwa kufurahi, tumfurahishe. Na hakuna jambo jema lolote ambalo unaweza ukalitenda duniani nje ya MUNGU. MUNGU vile ambavyo tunavitenda vya kumfurahisha MUNGU vinatufurahisha sisi. Kwa sababu roho yetu ni ya MUNGU. Yaani imetoka, asili yake ni katika MUNGU. Tunapomfurahisha MUNGU tunajifurahisha sisi. Nadhani utakuwa umenielewa. Na MUNGU hapendi kusifiwa, anastahili kusifiwa. Kuna watu wanasema, yaani MUNGU sio kwamba tu anapenda kusifiwa, anastahili kusifiwa. Kwa sababu hata uumbaji wake tu ni wa ajabu. Anastahili. MUNGU anastahili. Kwa vitu vyote kumwabudu na vitu vyote tunavyovifanya inatakiwa tufanye katika mapenzi yake. Sijui kama utakuwa umenielewa hapo. Nadhani hilo ni la muhimu. Kwa Suleimani aliomba kitu ambacho kiko katika mapenzi ya MUNGU, vikafunguka na vitu vingine ambavyo ni mahitaji yake binafsi. Yaani ukitaka kupata kitu kwa MUNGU lazima uombe kile ambacho yeye kiko katika mapenzi yake. MUNGU atakuzidishia na zaidi. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu yangu hapo. Suleimani alitambua hii siri. Kila mtu katika Biblia alikuwa na tabia fulani ya pekee. Ukichunguza sana Biblia utaona. Na ni kweli kabisa, hiki nimekigundua na ndio maana nilikiandika hapa. Ukiona katika Biblia kila mtu alikuwa na tabia yake ya pekee. Wakina Paulo katika mitume, katika watu wote ambao wametembea nao MUNGU kipindi chote, kila mtu alikuwa na tabia zake. Lakini katika watu ambao waligundua siri ya mafanikio katika MUNGU, Suleiman na Paulo, mimi nimewaona, wapo wengine lakini mimi nimewaona Suleiman na Paulo. Maombi ya Suleimani na Paulo anachokizungumza ni vitu vinavyoendana na ni sahihi na ni watu ambao wamefanikiwa. Paulo aliandika nyaraka nyingi sana. Suleimani ana vitabu vingi vya hekima. Ngoja twende tumsome Paulo sasa. Biblia inasema Paulo, eti Biblia hapa niliandika kwamba Paulo aligundua kuwa baraka huwa zinakuja kulingana na neema ya mtu aliyopewa na MUNGU. Paulo aligundua kwamba baraka huwa zinakuja kulingana na neema aliyopewa mtu. Na hii ndio siri ambayo Paulo alikuja kuigundua kwa muda na mwenyewe kwa muda. Maana hiki kitu alikuja kuandika, soma nyaraka zote za Paulo, swala la neema amelizungumzia, lakini tofauti na kwenye kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso neema Paulo anaizungumzia tofauti na vitabu vingine. Vitabu vingine Paulo neema anaizungumzia kama vile ilivyozungumzwa katika Tito kwamba neema ya MUNGU imefunuliwa, neema ya MUNGU imefunuliwa, ambao neema ya MUNGU iwaokoayo watu wote imefunuliwa. Kwamba neema ya MUNGU iwaokoa watu wote imefunuliwa, lakini hakuzungumzia, yani neema ya MUNGU ipo tu. YESU alipokufa msalabani akafunguka, ndio akafufuka siku ya tatu, neema ikafunguliwa. Kila mtu anayekuja anaingia katika neema ya wokovu, kila mtu. Sasa katika kupokea mahitaji kuna neema ambayo tumepokea wote kwa ajili tumeokoka wote, tumeingia wote ni Wakristo, lakini kuna neema ya kupokea mahitaji mtu mmoja mmoja. Hiyo Paulo ndio unaiona ameizungumza sana katika kitabu cha Waefeso. Hii neema ya jumla ameizungumza sana kwenye vitabu vingine, Warumi na nini, lakini kwenye kitabu cha Waefeso amezungumza kwa sababu ni mahali ambapo unajua Paulo naye alikuwa anakuwa, na ndio maana kuna mwanafunzi alimkataa Paulo mara kwanza wakati kwenye safari ya kwanza ya utume wa Paulo. Ukisoma historia, kuna mwanafunzi anaitwa Marko. Wakati katika safari za kimisheni walikuwa wametoka Antiokia wote wanaenda kwenye umishonari. Huyo Marko alipofika njiani, alipoona mambo ni magumu, akamwacha Paulo akarudi. Safari ya pili, wakati wametoka Antiokia wanaondoka tena, Barnaba akataka Paulo, akamtaka Marko aende naye, Paulo akamkataa kwa sababu mara kwanza aliwatoroka. Paulo akamkataa, akamchukua Sila, wakaondoka, na ndipo wakatengana Barnaba na Paulo. Barnaba kwa sababu ni mchungaji, unajua mchungaji ana huruma. Barnaba alikuwa ni mchungaji. Sasa Paulo alikuwa mwinjilisti. Sasa alimkataa kwa sababu si unajua level, yani kadri mtu anavyozidi kuingia katika mambo ya MUNGU, naye Paulo alikuwa anakuwa. Barnaba sasa alikuwa ni mchungaji, ana huruma, akamchukua Marko, wakaenda kwenye safari zao, wakatengana na Paulo. Lakini huyo huyo Paulo unaona mwishoni kabisa katika nyaraka za mwisho, sijui ni wa Filipi ni nini, unaona Paulo anamzungumzia tena Marko, alikuja alimchukua, kwa sababu ina maana alikuja kugundua kwamba kuna watu ambao wanaweza wakakukataa au wakakataa kufanya jambo, lakini baadaye wakajirudi. Hilo mara kwanza Paulo hakulijua, lakini alipogundua kwamba Marko alishajirudi akakaa, kwa sababu watu huwezi kumhukumu mtu. Mtu anaweza akawa mara kwanza kaona mambo magumu, lakini baadaye akarudi akagundua kwamba alikosea. Paulo hilo hakuligundua mara kwanza. Barnaba aliligundua kwamba mtu akitoka akirudi huwezi kumfukuza, wewe ni mchungaji, kwa sababu ni mali ya MUNGU. Okay? Tunamuona Paulo baada ya kugundua hilo anamwandikia hadi Marko kwenye Marka na kwenye nyaraka zake za mwisho anamtaja Marko kwamba ni mwanafunzi mzuri yule ambaye alimkataa mwanzo. Kwa vitu kama hivyo, naye Paulo alikuwa anakuwa kulingana na jinsi anavyojifunza na anavyokuwa na ushirika na MUNGU. Anajua tabia za MUNGU kwamba MUNGU ni mtu mwenye huruma, MUNGU ni mtu ambaye anasamehe wala hesabu makosa yetu. Okay, sawa. Twende tumuone Paulo anazungumzia nini kwenye kitabu cha Waefeso. Nitaanza Waefeso 4:7. Nitazungumza kwa ufupi sana kuhusiana na Paulo, kwa maana kulingana na muda. Waefeso 4:7, Waefeso 4:7, Waefeso 4:7, Waefeso 4:7, Waefeso 4:7, Wafilipi, Waefeso 4 mstari wa 7. Unaona ndo key kubwa ambayo imezungumza, japokuwa ni kitabu chote, lakini mi nataka nizungumzie hizi. Biblia inasema MUNGU ni mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Hapa alikuwa anazungumzia Bwana mmoja, imani moja, ubatizo ni mmoja, lakini akaja kuzungumzia swala la neno la neema katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 7. Hapa anasema lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Yaani neema na kipawa ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa na kipawa huna neema. Sasa neema na kipawa ni vitu mapacha. Yaani neema ni uwezo, kipawa ni ile huduma uliopewa. Neema ni uwezo wa kustahimili katika huduma ile uliopewa. Yaani neema ni uwezo wa kustahimili katika kipawa ulichopewa. Nikutolee mfano wa gari. Unapewa gari kutoka Japan, umelileta hapa gari brand new, lakini lile gari ni jipya, halina mafuta. Huwezi ukalichukua gari jipya ambalo halina mafuta ukawa unasema natembesha barabarani. Kwanza halitembei, litatokaje, litawakeje? Haliwaki. Lazima ukanunue mafuta uweke mule, kwa sababu yale mafuta kazi yake ni kuendesha mfumo wa injini wa ile gari. Kwa ukiweka mafuta, sasa kipawa ni gari, umepewa jipya zuri linang'aa. Sasa lile gari litembee, lazima linahitaji mafuta. Kwa hiyo MUNGU anakupa na neema sasa. Neema ni mafuta sasa ya kuweka kwenye gari, afu injini inatembea, ndio unatembea barabarani. Na ndivyo ilivyo, na ndio mfano nakwambia kwamba lakini kila mmoja wetu alipewa neema. Kila mmoja wetu alipewa nini? Neema. Kitu cha kwanza alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Yaani kile kipawa, kuna kipimo cha kipawa ulichonacho, kipimo cha kipawa ulichonacho. Sasa na neema inakuja kulingana na kipawa ulichonacho. Sasa ile neema ambayo unayo wewe, ile ndio inayozalisha mafanikio. Kwa Kwa sababu kipawa ni huduma. Katika huduma ndiko MUNGU amefunga utajiri wako, mafanikio yako, kila kitu, heshima yako. Sasa neema ulionayo ndiye inayopaleti kipawa, na hicho kipawa ulichonacho ndicho kitakuletea mafanikio. Hivi umenielewa ndugu yangu, mtu wa MUNGU? Paulo aligundua kwamba kila mtu amepewa neema, na kwa kadri ya hiyo neema, kila mtu amepewa, anasema lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipawa alichopewa. Kila mtu amepewa neema kulingana na kipawa alichopewa. Okay, nisome Waefeso ngapi? Waefeso 3:7. Waefeso 3:7. Waefeso 3:7. Nayo ina maneno kidogo. Anasema injili hiyo ambayo nilifanywa mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya MUNGU niliyopewa kwa kadri ya utendaji wa uweza wake. Kumbe kazi zote Paulo alizokuwa anazifanya na ile huduma yote aliyokuwa nayo ilikuwa ni kwa kadri ya neema na kipawa alichopewa. Na nimekwambia katika neema na kipawa ambacho mtu anacho ndipo kuna mafanikio. Tumemwona Suleimani aliomba hekima, kile ni kipawa. MUNGU akamwambia sitakupa hekima tu, hii hekima itazalisha utajiri na mafanikio na mali na kila kitu. Kwa ukisoma nyaraka hizi utajua. Sasa mtumishi wa MUNGU, la muhimu ni nini? Muombe MUNGU akupe uwezo wa kubeba vile vitu, akupe neema ya kubeba hiyo kazi ambayo unahitaji. Usimuombe MUNGU kazi, muombe MUNGU neema ya kuweza kubeba hiyo kazi ulionayo. Kama unahitaji duka kubwa, anza kumuomba MUNGU neema, neema ya kuweza kulihandle duka kubwa. Kama unahitaji MUNGU mume, anza kumuomba MUNGU neema ya kuweza kukaa na mume. Anza kumuomba MUNGU neema ya kukaa na mke. Anza kumuomba MUNGU neema ya kuinuka uwe mfanyabiashara mkubwa. Anza kumuomba MUNGU neema ya kumiliki kanisa kubwa. Hata kanisa ni dogo, muombe MUNGU neema ya kuweza kulihandle kanisa kubwa, hekima, ufahamu. Kwa sababu kitu kinachosababisha kanisa lisikue, kitu kinachofanyika biashara isikue, kitu kinachosababisha ndugu yangu usifunguke, milango isifunguke, ni kwa sababu ya neema ulionayo. Hiyo neema kama ni iko kiwango cha chini, utafikia level hiyo hiyo na itakuwa inaishia hapo hapo, na utamsingizia shetani. Lakini kumbe ni kiwango chako. Shetani hana nguvu, hana nguvu kabisa. Lakini kiwango kile ulichonacho, mwambie MUNGU akufungulie milango uwe na kiwango cha juu zaidi. Kwa MUNGU ataleta watu kwako kulingana na vile unavyoweza kuwahandle. Wale ambao hutaweza kuwahandle wataondoka, watatawanyika, au watakuja kwenye biashara yako, au watakuja kwenye mgahawa wako, au watakuja kwenye kampuni yako, kwa sababu huwezi kuwahandle. Wale unaoweza kuwahandle watabaki, ila wale ambao huwezi kuwahandle wataondoka. Sasa cha muhimu ni nini? Cha muhimu ni kumuomba MUNGU neema ya kuhandle. Neema inatoka kwa MUNGU, neema inaongezeka. Na ndio maana Biblia inasema tumeongeza, tunaenda level ya juu kwenda neema juu ya neema. Tunazidi kwenda neema juu ya neema, neema juu ya neema. Sijui ni kuelewesha. Neema inaongezeka, inakuwa. Unatoka neema kwenda neema, upendeleo kwenda upendeleo, kiwango kinakuwa. Sasa usimwombe MUNGU. Sisi tumeshazoea kuomba MUNGU tunahitaji magari, MUNGU tunahitaji kufanikiwa. Lakini MUNGU anaangalia, mbona hawa watoto? MUNGU tunahitaji kuinuka, mbona hawa bado watoto? Sasa likija jaribu kidogo tu umerudi nyuma. Kwa sababu kiwango cha neema kinakuja kulingana na mitihani. Unapita kwenye mtihani, neema inaongezeka. Unapita kwenye mtihani, neema inaongezeka. Yaani mitihani sio ya kuiogopa. Ni kumwomba MUNGU kustahimili upite, na ukipita pale ndipo ufahamu unaongezeka, ndipo uwezo wa kiroho wa kusimama imara unaongezeka. Kuna uwezo wa kiroho, tunasema misuli ya imani inakuwa imara, inasimama, Ikisimama misuli ya imani na kusimama imara kupita kwenye majaribu, neema inaongezeka yenyewe. Viwango vinakuwa. Viwango vikikua, unaweza kuenda kitu chochote. Na vipo vitu vingi ambavyo vinaweza vikakuongezea neema, hasa ufahamu pia. Kujifunza sana neno la MUNGU na kumjua sana MUNGU. Pia ndo kitu kingine ni mitihani hiyo ambayo MUNGU anakupitisha. Na mambo mengine mengi, yapo mambo mengi ambayo yanasababisha ukue katika neema. Kuwa muhudhuriaji mkubwa katika ibada, na sio muhudhuriaji tu jina, muhudhuriaji anayefuatilia neno kwa neno na anayetenda sawasawa na neno la MUNGU linavyosema. Na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali maneno yake uyatafakari mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa au ndipo utakapoifanikisha njia yako, na ndipo utakapostawi sana. Kustawi manake umestawi, manake uko katika viwango vya juu vya neema. Nadhani leo niishie hapo. MUNGU akubariki kwa hicho kichache. Nadhani nilikuwa nataka nizungumze tu kwa hilo. Nadhani utakuwa umepata kidogo, hata kama ni kidogo. Najua kwa kadri MUNGU alivyonikusudia niongee, nimeongea, japokuwa kuna mambo ambayo nataka niyazungumze, lakini kwa kiwango hicho nadhani MUNGU utakuwa umenielewa ndugu yangu. MUNGU akusaidie ubadilishe namna. Ni moja kati ya mbinu za kuomba. Zile mbinu za kuomba ni nzuri, lakini na hii ni moja kati ya mbinu nzuri ya kumuomba MUNGU ambao tumeona watu wawili wamefanikiwa kwa viwango vya juu sana. MUNGU akubariki kwa hilo. Amen.